Kyela kwa kuwa umekidhi vigezo vyote kama ambavyo mwongozo wa Tume Huru ya Uchaguzi ilivyoagiza. Ninakutakia kila la heri kwenye mapambano huko kwenye kampeni. Karibu sana, hongera.
Ni siku ambayo wanakyela hawatakuja kusahau na haijawahi kutokea kuwa na mafuriko ya watu wa namna hii. Baraka Mwamengo amepokelewa kwa kiasi kikubwa sana na wana CCM, lakini pia na viongozi wa CCM. Tunamwona pale Mwanjara akiwa na furahi sana, lakini huyo katikati ni mgombea mwenyewe ambaye anawaambia kwamba jamani, mimi bado. Lakini mbele hapa pia tunamuona mwenezi akiwa anafanya mabadiliko kwamba ni taratibu zetu wana Kyela, wana CCM, ni lazima tufanye mabadiliko. Anampokea kijiti hiki kesho mwingine. Lakini pia humu ndani kuna Anta Mwakifuna, Paul Mwakajumba, wote ambao walitia nia wamemunga mkono Baraka Mwamengo. Tumsikilize mwenyekiti.
Yaani kwa mfano kama mimi nilikuwa kundi la Ali Mlagira Mnanasi, nimepigwa. Kwa mimi nitakuwa mnyonge siku zote. Mnaotakia kuniponya ni nyinyi mlioshinda. Sasa mlioshinda muache kauli za jeuri na kejeli kwa waliofungwa, walioshindwa. Na ngala CCM, ngala! Ngala Baraka, ngala!
Umaarufu wangu mimi umetokana na CCM. Wale walikuwa wananifahamu wagonjwa tu. Nilikuwa
CCM kwanza, mtu mwingine baadaye. Ndugu zangu wawakilishi wawili, nimekusikiliza kwa makini sana Hanto ulivyoongea, lakini kuna neno moja hujamalizia kwamba nawe umevunja makundi. Ningefurahia sana kulimalizia kwa sababu na mimi nimevunja makundi, kwa sababu kila mtu alikuwa na kundi lake. CCM oye! Na sasa hivi tuna mgombea mmoja tu ambaye ni Ulimboka Mwamengo. Sasa kwa sababu niwaambie, kwa sababu tunahitaji kura nyingi sana za Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kyela, tumpe Ulimboka Mwamengo, tuwape madiwani wetu na tumpe Mama Samia kura za heshima sana, ili kusudi Kyela iwe sifa. Nilikuwa napata taarifa kutoka waandishi wa habari waliotoka Dar es Salaam, wamesema Kyela mmefunikwa. Nimepata taarifa kutoka waliokuwa kwa Mheshimiwa Tulia jana, wamesema Kyela mmefunika. Tujipigie makofi wana Kyela. Baraka Ulimboka Mwamengo, wana Kyela wamekupa imani, wana CCM wamekupa imani kubwa. Kama tulivyosema awali, mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi umekwisha. Kama kuchinja wamechinja, kama kufanikiwa wamefanikiwa. Mzigo mkubwa uliokuwa nao ni kuaminisha wana Kyela kile kitu ambacho wanaamini unaweza ukawafanyia. Mimi nimewahi kusema siku moja, tukiwa wawili, tukiwa watatu, kama utafanya vile ambavyo umekuwa ukisema na imani, mimi nitakupa ukiwa wewe mbunge wa Kyela. CCM oye! Kwa sababu wana Kyela wanahitaji kutekelezewa kile ambacho wanakitaka, sio kingine. CCM oye! Kwa hiyo kwa sababu muda haututoshi na bado mimi nahitaji kuongea zaidi, nitaomba viongozi wateule, madiwani, mfanye hivyo hivyo mkavunje makundi. Nataka niwaambie kitu kimoja. Wanaumia zaidi katika makundi ni wale walioanguka. CCM oye! Yaani kwa mfano kama mimi nilikuwa kundi la Ali Mlagira Mnanasi, nimepigwa. Kwa mimi nitakuwa mnyonge siku zote. Mnaotakia kuniponya ni nyinyi mlioshinda. Sasa mlioshinda muache kauli za jeuri na kejeli kwa waliofungwa, walioshindwa. Na hiyo italeta hamasa zaidi na zaidi na zaidi, na itakusababishia wewe uishi miaka nenda rudi. Kwa sababu muda hautoshi, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wachungaji. Niwashukuru sana Sheikh rafiki yangu ambao anasema kila siku usinishukuru mimi, mshukuru Mungu kwa kazi nzuri ambayo mna imani nayo, lakini bado imani hiyo muipeleke bado kwenye makanisa, kwenye misikiti, ili Mama Samia apate kula nyingi na Baraka Ulimboka Mwamengo apate kula nyingi na madiwani wangu wote 33 waweze kushinda kwa kishindo. Baada ya kusema hayo, kwa sababu kazi niliyopewa kubwa ilikuwa uje uwasikie, useme nao kidogo, baadaye utakuwa na halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwa dakika 20 tu tuongee nao. Naomba uje wasikilize, wakusikilize. Karibu sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia! Ndugu zangu, haitoshi ile ya mwisho. Naomba turudie tena. Mama Samia! Oktoba! Oktoba! Ng'oa! Oktoba! Ng'oa! Oktoba! Oktoba! Mama Samia! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu pendwa sana, wilaya ya Kyela, pamoja na kamati ya siasa ya wilaya, wananchi wenzangu na wana CCM wote mliokusanyika hapa, awali ya yote nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutufikisha siku ya leo, lakini pia niwashukuru nyie kwa upendo wa pekee mliotuonyesha sisi kama wanafamilia wa Chama cha Mapinduzi kuungana nasi kuchukua fomu. Nikishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia kwako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniteua mimi kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Nitoe neno fupi sana, mengine tutaongea kule chama. Niseme hivi, Chama cha Mapinduzi kimemaliza mchakato wa kumpata mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Lengo tulilonalo sasa hivi ni kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Twende ndugu zangu kwa upendo mkubwa, twende kwa upendo mkubwa, kwa mahaba makubwa, tukikitetea Chama cha Mapinduzi. Tutafute kura kwa kishindo za Mama Samia, tutafute kura za Mheshimiwa mbunge, tutafute kura za waheshimiwa madiwani na tisa, wote twende tukatiki. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena kukushukuru wewe, kuwashukuru wananchi wote. Mambo mengine tutaongea zaidi pale chama kwa itifaki yako uliyoisema. Niwakumbushe tu, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Mungu atusaidie turudi pale Chama cha Mapinduzi tukaendelee kujimwaya mwaya. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kunialika. Nimepata ujumbe jana kwa njia ya maandishi kwamba nihudhurie vikao vya leo. Mwenyekiti, kwa utamaduni wetu na mila nimetii, nimekuja. Na nimekuja mimi mwenyewe original, sijatuma mwakilishi. Pamoja na kunidhibiti mwenezi mkuu wa itifaki, niseme neno moja tu kwamba kwenye maisha ya siasa lazima uandike kurasa mbili: mafanikio, ukurasa wa pili kushindwa. CCM oye! Usipokuwa na kurasa hizo, usipoziandika, mwambie rafiki yako utakufa pressure. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, ili waelewe namaanisha nini, tulianza wote safari 2005 wakati wa Mwakyembe na baadaye 2007. Niligombea mkutano mkuu wa CCM Taifa na mwenyekiti Mwanjala aligombea mkutano mkuu na Ima Mwamlinge aligombea mkutano mkuu. Wenzangu hawa mapacha hawa wao walipata, mimi nilikosa moja hiyo, kushindwa. Nikaandika ukurasa wa kushindwa. Nikagombea halmashauri kuu ya CCM wilaya, mimi nilishindwa, mwenyekiti Mwanjala alipata mbili hiyo, nikaandika kushindwa. Piga makofi kwa mshindwa. Ndio 2008 nikapata mwenyekiti wa CCM wa vijana wa wilaya, nikaandika ukurasa wa mafanikio moja. Kwa mbili ongeza moja, ukitoa moja ilibaki moja. 2010 nikachaguliwa kuwa diwani, mafanikio mbili. Kwa ikawa draw match, sema draw match. Sare sare. 2012 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, 3-2 ukitoa moja mafanikio. 2015 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la madiwani la wilaya ya Kyela, ni 4-3. Maana yake tunaongoza mafanikio. 2020 nikapigwa kwenye ubunge, nikaandika kwenye kushindwa. 2025 nikachungulia kidogo, wakasema tukimleta huyu matatizo, weka pembeni hapa. CCM oye! Kwa hiyo ni sare sare.
Nimeshinda mara 4, nimeshindwa mara 4. Sasa nina mtu namdai? Hapana. Umaarufu wangu mimi umetokana na CCM. Nilikuwa mganga Makwale, walikuwa wananifahamu wagonjwa tu. Nilikuwa daktari hapa in charge wa wodi ya wazazi na wanawake, walikuwa wananifahamu wagonjwa tu. Hata nilipokuwa mganga mkuu Ipinda, wagonjwa ndo walikuwa wananijua zaidi. Nilipokuja CCM, watu wote wanauliza Hunter ndo yupi? Ndo mimi na kamwili haka ndo mimi Hunter. Kwa kuhitimisha sasa, tafsiri yake nini? Tafsiri yake nini? Ni kwamba chama hiki ndicho kinachotupa umaarufu. Natoa wito na wenzangu wale 16, mimi wa 17, turudi tutumikie CCM, kwa sababu kama chama hiki kisingekuwepo usingegombea. Siku ulipopata wenzako walishindwa. Mfano, alipopata Mwakyembe, Mwakyembe sie marehemu alishindwa. Alipopata Ali, Mwakyembe alishindwa. Amepata Ulimboka, Ali ameshindwa. Siku nyingine naye Ulimboka akifanya yale yale na yeye tunamsukuma naye anashindwa. Na hapo sasa niseme mdogo wangu, nikwambie wewe ni mdogo wangu najua. Niseme kama mzee, mpaka ndio peke yangu nimebaki Kyela, mstaafu wa miaka 5. Kinachowaangusha wabunge wengi ni machawa na wapambe. Tunaimba kumaliza makundi, machawa hawataki kumaliza makundi ili mradi wao uendelee kabisa. Wanamsindikiza mgombea wetu mpaka akiapishwa mpaka miaka 5. Na waombeni jamani, Baraka huyu ni mtoto mdogo, anataka kukaa madarakani muda mrefu. Hata ninavyoongea mrefu hivi anapata wasiwasi kwamba anataka kurudi tena. Tumsaidie, tusimgombanishe na watu, ameshashinda. Tumletee watu, tumletee watu. Kama alikuwa na maadui tumpatanishe nao. Bahati mbaya sana ana mwili mkubwa, mtamuua pressure. Mkuu wa itifaki, baada ya kusema haya utaanza kusema huyu mzee anaanza mambo ya kutambika. Mimi nilikuwa nimealikwa leo, tumeingia asubuhi, tumemaliza, tumeamua kwenda kurudisha fomu. Narudi tena eti kuna askari pale Green Guard anaweza kumzuia Kikwete wa Kyela mlangoni. Hiyo hapana. Na ndicho kilichotokea. Mnakuwa na Green Guard rasmi na Green Guard ya mtu. Sasa hivi tunataka Green Guard ya CCM. Green Guard ya CCM tu. Lakini pia mgombea utakuwa na security yako, maelekezo CCM. Haya yanatufanya tuvuke salama na tena tuvuke salama na salama na salama. Nenga wandiko kangala kwa tukuisana usonoliko kunyuma. CCM oye!
Ng'ara CCM, ng'ara! Ng'ara Baraka, ng'ara! Mama Samia, Mama Samia. Simba mpo? Simba mpo? Simba ubaya, ubaya, wananchi. Kwa majina naitwa Paul Mwakajumba. Nimesimama mbele yenu kwa moyo wa unyenyekevu kumshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu Baraka. Baraka, nataka niongee na wewe. Kabla sijaiumba hii dunia nilikujua ukiwa tumboni kwa mama yako. Nalizijua njia zako na leo nimekubariki. Na waombeni wana Kyela, Baraka kwa siku chache nilizokaa kweli yeye ni baraka. Hana kinyongo na watu. Ni mtu wa kucheka na kutabasamu. Anachokisema anakimaanisha kutoka moyoni. Naombeni, najua wakati tunachukua fomu kila mtu alikuwa na shabiki wake. Sasa hivi Mama Samia na kamati kuu wametuletea mwali wetu, mwali wa CCM ambaye ni Baraka.
Kyela yote, Kyela yote, Kyela yote nawaombeni, isiharibike kura hata moja kwa Mheshimiwa Rais, isiharibike kura hata moja kwa Mheshimiwa mbunge wetu. Nyerere aliwahi kusema mteule wa chama ndiye Chama cha Mapinduzi ndiye anaweza kuwa rais, ndiye anaweza kuwa mbunge, kwa sababu huko nje huko hatujaona mtu. Na mbunge bora safi kabisa kutoka Chama cha Mapinduzi anaitwa Baraka Mwamengo. Baraka, mimi ni burudoza na uzuri nimeteuliwa na Mungu kwa kazi maalum hapa duniani. Sitakuangusha, niko tayari kutumika usiku na mchana, nitume popote wakati wowote ili kuwaleta ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mama Samia, Mama Samia, Baraka anatosha toshi, Baraka anatosha toshi. Huyu ndiye mteule wa Chama cha Mapinduzi, hatuna mtu mwingine yeyote. Na kuanzia leo makundi yafe na yakashindwe kabisa, jina la Baraka likasimame kuanzia sasa mpaka 2030. Akitaka kuyapindua huko mbele ni yeye mwenyewe, lakini wana CCM tutakuunga mkono. Mungu wa mbinguni akubariki.